Na imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa saa za Afrika ya Kati. Na katika ujumbe uliotuma Jisto Malila kutoka Mbeya, Tanzania, unasema uamuzi wa Rais Donald Trump wa kujiondoa WHO ni uamuzi usio mzuri, utaleta athari kwenye shirika hilo na mataifa ambayo yanahitaji msaada. Na asante pia Suleiman Nyimbi kusikiliza matangazo haya ukitokea Tegeta jijini Dar es Salaam. Msikilizaji, unaweza kujiuliza mtoto anawezaje kuzaa watoto? Imetokea kwa Purity Wanjiru, kwa sasa ana miaka 25, lakini kabla ya kufikisha miaka 18 alikuwa tayari ni mke wa mtu mwenye watoto wawili. Maisha hayakuwa rahisi kwa umri wake huo mdogo, na licha ya ndoa yake aliamua kuuza mwili wake kwa zaidi ya miaka 8. Amezungumza na Angugi kama waridi wa BBC wa leo.
Ni kwa sababu niko nyumbani, niko muda mzito, miezi zinasonga na sina pesa ya kwenda hospitali hiyo siku. Ni ile siku kwenye maternity haikuwa bure, nikauzange mwili yangu ili ndio nimepata pesa. Na tena tukiwa huko kwa nyumba, huo mume wangu alikuwa ananifukuza mara kwa mara, lakini nikienda nikifanya ukahaba huko nikipata hela tunakula na yeye vizuri. Siku zenye ambazo zimeisha ananiambia niende. Ilifika wakati ile nilikaribia kujifungua, kwa kweli nikaamua kurudi kwa mama yangu, nikazaa huko. Saa vile nilizaa bado nikaendelea kufanya hiyo kazi, sababu ilikuwa mazoea ishaniingia, nikaendelea kufanya hiyo kazi.
Na unataka kuniambia kwamba Purity, mume wako yule alikuwa yani mpenzi wako, alikuwa tu anakubali utoke masaa ya usiku na urudi tu, na anajua kwamba utashiriki ngono na wanaume wengine na hakuwa na matatizo?
Yeye hakuwa anajali, bora mradi uje na pesa asubuhi. Sasa ikakuanga ni kama ni mazoea, yani kaniingia juu. Kila siku nisipoenda atakuja anipige, lakini nikienda huko nikikuja na pesa hata nipiga, ndio atakuwa hata karibu na mimi kabisa. Siku moja mzungu fulani akaja hapo hivyo, vile tulifika hapo hivyo Lang'ata Cemetery, kufika hapo na yeye akaenda kama ameingiza gari huko juu. Kuna mahali pale kuna koga na zile makaburi zenye ambazo watu hawawezi kulipa huko juu, akapandisha gari huko, akaniambia nitoe nguo zangu zote, nikabaki uchi. Akatoa bastori kwa gari yake, akaniambia leo mimi nakuua. Nyinyi ni ambao wasichana mmezoea kuiba watu huku, na mimi leo ndakuiba. Mimi leo na mimi leo nakuua. Kweli unapata pesa mingi katika hiyo kazi, lakini hizo pesa haziwezi kukusaidia na chochote, sababu ni pesa tu umepata yani kwa kuuza mwili yako. Na Mwenyezi Mungu anatuambia siku zote mwili yako ni hekalu ya Mwenyezi Mungu.
Na msikilizaji, taarifa hii ya kusikitisha unaweza kuipata pia kwa kina ama utaisikia kwa kina katika matangazo yetu ya jioni ya Dira ya Dunia na katika mtandao wetu wa BBC Swahili. Pia taarifa hii unaweza ukaipata na kuisoma vizuri ikiwa na kichwa cha habari kilichosema nilikuwa kahaba nikiwa kwenye ndoa. Pia unaweza pia ukapata taarifa nyingine katika mtandao wetu wa BBC ikiwemo taarifa kuhusiana na rais wa Brazil apata maambukizo ya corona na taarifa nyingine nyingi zikiambatana na picha. Kenya imetangaza kuwa shule za msingi na sekondari ama upili zitafunguliwa mwaka 2021 kutokana na kuongezeka kwa virusi vya korona. Waziri wa elimu nchini humo Profesa George Magoha amesema wanafunzi wote watatakiwa kurudi madarasani katika madarasa waliopo sasa wakati shule zitakapofunguliwa tena mwakani. Hata hivyo hakutaja tarehe kamili. Uamuzi huo unafanya kutokuwa na mitihani ya kitaifa mwaka huu kwa shule za msingi na sekondari, hali ambayo itawaathiri karibu wanafunzi milioni 2 ambao walikuwa wafanye mtihani huo mwaka huu. Mpaka sasa Kenya imeripoti wagonjwa 8,067 wa korona, vifo vikiwa 164 na wengine 2414 wakipona. Hata hivyo, licha ya walimu wa shule za serikali kuendelea kulipwa mishahara yao tangu janga hili lilipoibuka, maelfu ya walimu wa shule binafsi na wamiliki wa shule hizo maisha yao yamenyong'onyezwa na janga hili la virusi vya korona. Na katika gumzo basi hii leo tutaangazia magumu yanayopitia katika kipindi hiki, na kuzungumzia hilo kwa njia ya simu moja kwa moja kutoka nchini Kenya tutakuwa naye Bernard Onyari. Karibu.
Asante.
Na nchini Marekani pia tuko na Mubelwa Bandio ambaye atatupa hali ya elimu ilivyo kwa shule wakati huu kukabiliana na korona. Karibu pia.
Asante.
Na tuanze na Bernard Onyari, kwa upande wenu tangazo hili la shule kufunguliwa mwakani mlilitegemea?
Hatukutegemea kamwe, kwa sababu hili janga kwa kusema kweli liliweza kutupata kwa ghafla, na hali hii imeleta mshike mshike, na katika hali hii basi imebidi sasa tuvumilie tu, kwa sababu hatukutegemea kabisa na hatukutarajia pia.
Kwa vile hamkutegemea na hakumtarajia chochote, kwa sasa hivi katika kipindi hiki mpaka shule kufunguliwa mwakani, mmejipanga vipi?
Naam.
Amna mnajiandaa na nini?
Kwa kusema kweli, kuna baadhi ya walimu ambao wameamua kufanya masomo mitandaoni, ambapo mitandao hii pia ina changamoto zake.
Kama zipi?
Katika hali hii haileti hizo njenje jinsi ambavyo inastahili. Kwa hivyo tuseme walimu wengi wameteseka kweli, kwa sababu hakuna mpango rasmi ambao tunaweza kusema kwamba tumejipanga sana ama walimu wamejipanga sana.
Kwa hiyo bado maisha yako juu juu.
Kwa hiyo maisha kwa kusema kweli, ukweli usemwe, ni magumu kweli, ni magumu kwa sababu ukitazama kwenye vyombo vya habari, walimu wengi ambao pengine wamekodi nyumba, ambapo ni asilimia kubwa, wengi wameumia na wengi wao nyumba wamefungiwa. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna shida kweli. Unajua, konde letu ni shuleni. Tulikuwa na uzoefu kwamba kurauka ni shuleni, kwa sababu tuna hiyo ari ya kufanya hii kazi ya walimu. Kwa hivyo hatukuwa na hali nyingine kwamba kuna tuseme tumeshughulisha na kilimo au tumeshughulisha na hali nyingine hiyo.
Naam. Naam.
Naam.
Utatujuza saizi. Kuturudi kwa Mubelwa, janga la korona limepiga nchi nzima, matatizo yako kila kona. Hali kama hii ambayo tunaiona nchini Kenya kwa shule kufunguliwa baada ya kipindi kirefu, kuna hali ambayo inafanana katika nchi unayokaa Marekani?
Yeah, huku unajua nchi nimesema majimbo maamuzi yanafanywa kulingana na sehemu husika. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu ambazo sasa hivi wameanza kuongea na wazazi na kuanza kufikiria kwamba ipo baadhi ya vitu ambavyo wanaweza wakafanya. Mojawapo ni kwamba upo uwezekano pia wasifungue katika kiwango fulani cha elimu, hasa kulingana na umri, kwa sababu imegundulika kwamba ni vigumu kuwafanya watoto kuielewa na pengine kuifanya ile kule kujitenga, ile social distancing. Kwa hiyo kwa sababu wazazi wengi wanauoga juu ya kile ambacho kinaendelea, na kwa sababu hali hapa bado ni mbaya ukilinganisha na hali ilivyo katika nchi nyingi na hasa nchi za Afrika Mashariki, baadhi ya sehemu au nasema baadhi ya mikoa wameanza kufikiria kutofungua shule hasa zile za chini, elimu ya chini ya chekechea, pengine mpaka madarasa ya chini, kwa sababu wanaamini kwamba inakuwa ngumu kuweza kuwa control wale watoto ili kuweza kufanya social distancing. Kwa hiyo pia upo uwezekano baadhi ya elimu hapa nchini Marekani isifunguliwe katika sehemu ama salio la mwaka huu 2020.
Naam. Onyari, umetuambia kwamba sasa hivi kuna walimu ambao wanafikiria kufundisha madarasa kwa njia ya mtandao online. Unadhani kusoma online na vile watu wanafunzi kuingia darasani itaweza kweli kukaa vizuri?
Naam. Ni vigumu kwa sababu ifahamike kwamba si wavyele wote ambao pengine wana hii mitandao, wengine hawana simu mahiri ambapo ujumbe huu unaweza kuwasilishwa moja kwa moja kwa wanafunzi. Kwa hivyo ni changamoto. Wengine, baadhi ya wazazi hawana runinga kwa sababu wengi wanatoka mashambani. Kwa hivyo wale wa mijini kwa kiasi fulani pengine wananufaika.
Ndio.
Kwa hivyo ni asilimia ndogo sana ambayo pengine inaweza kunufaika kupitia kwa haya masomo ya mitandaoni.
Naam, na bila shaka pia inaweza ikaleta tofauti ya matabaka kati ya wanafunzi wa vijijini na wale wa mijini kutokana na hali hivyo ilivyo. Sasa kwako Bandio, kuna mabadiliko yoyote ya mfumo wa elimu ambayo yanaweza kasababishwa labda na hali hii hususan nchini Marekani kama taifa ambalo limeendelea na mataifa mengine ya barani Ulaya?
Naam.
Takwimu za mwisho nimezisoma zilionyesha kwamba 5% ya watoto nchini Marekani ambao wana umri wa kwenda shule walikuwa hawana access ama hawawezi kuvifikia hivi vyombo ambavyo vinawezesha elimu ya mtandaoni. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo kitu cha pili ni kwamba mabadiliko ambayo yanatokea tayari yalikwisha kufanyika, kwa sababu huku kuanzia mwezi wa tatu naamini tumeweza kumalizia muhula umeweza kumalizika katika kusoma mtandaoni. Kilichofanyika ni kwamba serikali iliwawezesha watu, kwa hiyo watu wote gharama zikaweza kupungua, wakasababisha ile mitandao ama ile mashirika ambayo yanatoa huduma hizo yaweze kuruhusu watu waendelee kufanya hata kama hawatolipia. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watoto wameweza kupata elimu. Tunakoelekea sasa ni kwamba elimu inakoelekea, wanaanza kufanya utaratibu wa kuweza ama kupunguza watu kukutana shuleni na pia kusababisha watu kuweza kufanya madarasa ya online. Sasa hii inaanza kuathiri watu, hasa sisi wahamiaji. Umesikia taarifa ambazo zimeweza kuingia kwamba serikali imesema kwamba kama wewe ni mhamiaji na unachukua madarasa ya online, ile visa yako ikiwa vile, ina maana wewe uwezekano hautopata visa, na wamesema kwamba lazima zote zitolewe upya kufikia Agosti 4, na kama itaonekana kabisa kwamba shule yako imeamuru madarasa yako yote yafanyike kwa njia ya mtandao, ina maana we utalazimika kuondoka hapa nchini.
Ndio.
Kwa unaweza kuona kwamba haya maamuzi ambayo yanafanywa yatakuwa makubwa, yana athari kubwa sana kwa watu, na sasa pengine niseme kwa upande wa wahamiaji hii itawaathiri zaidi kuliko wakazi wa hapa.
Mm-hmm. Ndio. Na kuna wanafunzi wengi ambao labda walienda likizo katika nchi zao ambao wanasoma huko bado hawajarudi, na hali kama hiyo inaweza ikawakumba.
Kama uko kule na imethibitika kwamba madarasa yako itakuwa ni zaidi ya darasa moja ambayo utachukua online, kwa sababu kumbuka, kama wewe ni mgeni wanategemea utachukua madarasa kama 4, kwa maana kwamba utakuwa unachukua credits 12. Ukichukua kama ni zaidi ya darasa moja, kwamba shule yako imesema kwamba katika madarasa uliyotakiwa kuchukua zaidi ya darasa moja ni lazima ufanye online, ina maana wewe hautoruhusiwa kuingia. Na wale ambao tayari wako ndani ya nchi wameambiwa kabisa kwamba ina maana ule utaratibu utakuwa umebadilika, wanalazimika pia kuondoka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kiwaathiri, uwe ndani au nje ya Marekani.
Naam. Mm-hmm. Onyari, kwa kipindi hiki ambacho wanafunzi labda wanategemea kurejeshwa madarasani mwakani, kuna kama ulivyosema, kuna ambao wanasoma online. Sasa kuna wale wanafunzi wenye uhitaji maalum, mfano kama wasiosikia, wasioona, hao wanazingatiwa vipi?
Kwa kusema kweli, kuna mikakati kabambe ambayo imewekwa kushughulikia wanafunzi sampuli hii. Kwa kusema kweli, ukongo huu ulitupata ghafla na hatukuwa tuseme tumejiandaa ama serikali haikuwa imejiandaa vilivyo ili kwamba pengine ipate kupambana. Hata hivyo, kwenye runinga wale ambao wasiosikia, wakati mwalimu anapofunza kuna hizo ishara, kuna hao walimu ambao wanatumia ishara ambao wanashughulikiwa. Lakini ibainike kwamba jinsi ambavyo nilivyosema hapo awali ni kwamba si wanafunzi wote ambao wanaweza kutizama hii runinga ama kushughulikiwa vipindi vya kwenye runinga hivi.
Mm-hmm. Sasa na kwa magumu yote haya ambayo mnapitia kwa sasa, una nini, una ushauri gani ama una nini cha kuzungumzia?
Pengine tingeshauri pengine serikali tukufu iweze kutuangalia kwa sababu ibainike kwamba unajua walimu wa shule za umma hawa kawaida unajua wanashughulikiwa, lakini sisi wa hawa kibinafsi bosi wetu ni wazazi wa viera ambao tayari uwele huu au maradhi haya yamekumba pakubwa.
Naam. Naam, shukran.
Kwa hivyo pengine serikali ingeingilia kati na kujaribu kutazama hata ikitupa mikopo ambapo pengine tunaweza kurejesha baadaye, inaweza kutufaa sana.
Itawasaidia. Naam, shukran sana Onyari Bernard Onyari kutoka nchini Kenya, nawe Mubelwa wa Bandio. Ndio tunakamilisha Amka na BBC iliyosimamiwa na Yusuf Masimu, fundi mitambo ni Ambele Mwakatobe. Mimi ni Halima Nyanza, endelea kusikiliza matangazo yetu ya Dira Dunia jioni kiwadia.